Karibu kwenye darasa huru la Academician Emmanuel Michael Nyagabona. Na darasa huru hili unalipata hapa hapa Academician Media. Na siku ya leo kipindi hiki kinakuijia live and direct kutoka Ukerewe, nyumbani kwa Academician Senior, yani Nyagabona, mzee Nyagabona mwenyewe. Hapa nipo kwenye asili kabisa. Mcheza kwao hutunzwa. Leo tena niko nyumbani kabisa. Karibu tuendelee kupata maarifa mbalimbali ambayo unayapata katika channel hii. Siku ya leo tunajifunza nguvu ya anguko. Nguvu ya anguko. Karibu. Watu wengi ama mifumo mingi ya dunia inafundisha jinsi gani ya kufanikiwa, jinsi gani ya kukimbia kushindwa, jinsi gani ya kuepuka kushindwa, jinsi gani ya kuepuka anguko. Si kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini ukweli ni kwamba ni vile tu wanashindwa kuelewa nguvu iliyojificha nyuma ya anguko. Kwenye kila anguko iko nguvu ya mafanikio, iko nguvu ya kufanikiwa. Kwenye kila anguko iko nguvu ya kufanikiwa. Kwa sababu nitaanza kwa mfano mmoja mwepesi tu. Katika sayansi tunasema to any action there is equal and opposite reaction. Kwa hiyo kwenye kila aibu unayoipata iko heshima yenye nguvu sawa na aibu uliyopata. Kwenye kila anguko nyuma yake uko ushindi wenye nguvu sawa na anguko ulilopata. Kwenye kila jaribu ama kila changamoto unayopitia iko nguvu ya mafanikio yenye nguvu sawa na jaribu lenyewe au anguko lenyewe. Kwa hiyo watu wengi tuna focus kwenye nguvu ya lile anguko, yani kwenye ile process ya kuanguka, lakini tunasahau kwamba kwenye lile anguko nyuma yake kuna nguvu ya mafanikio kinyume na ile anguko, yani vyenye nguvu sawa. Sasa leo nataka nikufundishe jinsi gani ya kuacha kufocus kwenye anguko, to focus kwenye nguvu ya mafanikio iliyo ndani ya anguko. Hii ni kwa sababu kila baya linakuja na jema na kila jema lina baya ndani yake. Sasa wengi tunakuwa na kawaida ya kuona baya, tunashindwa kuona ya jema katikati ya baya. Wengi tunaweza kuona baya katikati ya jema, lakini kuona jema katikati ya baya, unatokea msiba alafu unaona jema katikati ya huo msiba. Inatokea changamoto ya kufukuzwa kazi alafu unaona jema katikati ya huko kufukuzwa kazi. Sasa leo nataka tukafocus hapo, nguvu ya anguko. Kuna mtu mmoja alifukuzwa kazi, akaja kuomba ushauri kwangu. Akanambia, bwana, nimekwisha. Sasa sina kazi, maisha yamekwisha, sina namna, sina chochote. Na wakati huo anakuja kwangu tayari ana wiki kama mbili, ana msongo wa mawazo, amekaa nyumbani. Kila siku ni mtu wa mawazo, ni mtu analia kwa sababu kafukuzwa kazi. Na akawa anarushia lawama wafanyakazi wenzie kwamba wamemtelekeza, wamemsingizia. Sasa tulipokaa nikamwambia, unafahamu faida za kufukuzwa kazi? Akanambia sifahamu. Akanambia kwanza haiwezi kuwa na faida. Kufukuzwa kazi kuwe na faida, nimepoteza hela, nimepoteza kazi, nimepoteza mshahara, alafu kuna faida gani? Nikamuuliza, ni mara ngapi kazini kwako ulikuwa unakwenda kazini muda gani? Akasema Jumatatu mpaka Jumamosi, nilikuwa napumzika Jumapili. Na hiyo Jumapili nikipumzika nilikuwa nafanya shughuli zangu za usafi, kwa hiyo nilikuwa hata kanisani siendi. Nikamwambia basi sikia. Cha kwanza, tangu umefukuzwa kazi, una muda mzuri sana wa kumuomba Mungu wako. Una muda mzuri wa kuongea na marafiki. Una muda mzuri wa kwenda kuongeza elimu yako. Yaani kule kupoteza kazi ndiyo umepoteza kimoja, lakini kuna vingi ulivyopata ambavyo huvioni. Yaani kwamba wewe umepoteza kazi, lakini tayari kwenye kupoteza kazi umepata muda wa kuongea na marafiki zako ambao ulikuwa huna muda nao, kwa sababu ulikuwa busy muda wote. Umepata muda wa kufanya maombi na kukua karibu na Mungu kwa sababu hukuwa na muda naye. Umepata muda wa kwenda kuongeza elimu, kuongeza ujuzi kwa sababu hukuwa na muda wa kuongeza ujuzi, ulikuwa busy sana. Lakini pia muda huo huo umepata muda wa kusafiri kwenda kuona fursa zingine za kibiashara mikoa mingine. Umepata fursa ya kufanya biashara yako mwenyewe ambayo hukuwa na hiyo fursa. Umepata fursa ya kuanza kuona changamoto au kutatua matatizo ambayo yanazunguka jamii yako, kwa sababu umepata muda wa kukaa na kujifikiria zaidi. Umepata muda wa kujiboresha, kuboresha CV yako, kuboresha mfumo wako wa maisha. Lakini bado umepata muda wa kuwajua marafiki wa kweli, kwa sababu kwenye anguko unapata faida ya kuwajua watu. Watu ambao wanaweza kuwa na pamoja na wewe. Unapata faida ya kuwajua watu. Unapata faida ya kuanza upya.
Unapata faida ya kujirekebisha kiuchumi na kimwenendo. Kama ulikuwa ni mlevi sana, kama ulikuwa unatumia pesa vibaya, nidhamu ya fedha inarudi, nidhamu kwenye familia. Kama ulikuwa unamdharau mumeo, unamdharau mkeo, nidhamu inarudi. Kwa angalia, ni kitu kimoja tu cha kupoteza ajira, lakini kimekuja na fursa nyingi na faida lukuki ambazo huzioni. Wewe unaumia na kupata shida kwa sababu tu unaliangalia anguko, hujaangalia nguvu iliyojificha nyuma ya anguko. Iko nguvu. Kristo akasema kwamba punje ya ngano isipozikwa chini na kufa haiwezi kumea na kupata mazao mengi. Alikuwa akijiongelea mwenyewe kwamba yeye mwenyewe atazikwa na atafufuka. Atazikwa, atakufa na atafufuka. Kwa hiyo siku zote kwenye kila anguko huja ushindi mkuu. Uzuri ni kwamba kila anguko linaambatana na ushindi. Ingawa watu tukianguka tunaona kama ushindi umepotea, ukweli ni kwamba kuna ushindi mkubwa nyuma ya anguko. Kuna heshima kubwa nyuma ya aibu ulionayo sasa. Usijidharau. Kuna afya imara nyuma ya ugonjwa unayougua sasa. Jinsi ugonjwa unavyokutesa, iko nguvu ya afya yenye nguvu sawa na mateso ya ugonjwa wako. Usikate tamaa. Cha msingi ni kujua tu ni fursa kiasi gani imeletwa na anguko lako. Acha kufocus kwenye anguko, focus kwenye fursa iliyoletwa na anguko lako. Nitanukuu maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 36. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 36 inasema, ewe mpumbavu, uipandayo haihuiki isipokufa. Yaani Mungu anatuambia sisi wanadamu kwamba tumekuwa wajinga, tunafikiria kwamba, anakwambia mbegu unayopanda kama isipooza kule kwenye udongo, isipooza, isipopitia katika hali ya kufa, ukaona umeizika, umeimwagia maji, ukaona imevunda, isipopitia katika mchakato wa kufa haiwezi kutoa mmea. Kwa hiyo unayoipanda isipokufa haiwezi kuhuika. Anasema wewe mpumbavu, uipandayo haihuiki isipokufa. Kwa kupitia prosesi ya ile ambayo unadhani ni anguko, kuna ushindi mkuu. Kupitia prosesi ambayo shetani alidhani ni anguko la wanadamu, ukaibuka ushindi mkuu kupitia Kristo alipofufuka. Vivyo hivyo, katika anguko ambalo wewe unaona ni umedidimia, uko ushindi mkubwa nyuma ya anguko, iko nguvu ya ajabu. Usikate tamaa. Fikiria fursa ambazo zinaletwa na anguko lako. Kila anguko ni fursa ya ushindi. Watu wengi wanahesabu mara ngapi wamefaulu na wanafurahia, lakini wanashindwa kukumbuka mara ngapi wamefeli. Wanashindwa kujua kwamba kufeli kwao ndio ilikuwa chanzo cha ufaulu wao. Chochote ambacho uko makini nacho ni kile ambacho umekifanya mara nyingi na kikakushinda, kinakufanya uwe makini. Kadri unavyoshindwa, usiseme umeshindwa. Ukifanya jambo halafu usipate mafanikio uliyokusudia, wewe hujashindwa, bali umegundua njia nyingi ambazo hazielekei mafanikio. Kwa hiyo kama umeshindwa mara 99, maana yake wewe kwenye hazina yako umeshagundua njia 99 ambazo hazielekei kwenye mafanikio. Hii ndio maana mtu ambaye ameferi shule, yani mtu alipata division 4, akiendelezwa vizuri akaja kufundisha, anasababisha watu wanapata division 1. Kwa sababu anajua mianya yote ya kuferi. Kwa anakwenda kuziba mianya ya kuferi na wanafunzi wanafaulu. Ndio maana mtu anashangaa anasema, yani huyu alipata 4 alipokuwa form 4, alipata 4 lakini akaenda certificate ya ualimu, baadaye akaja akasoma diploma, leo anafundisha sekondari. Lakini yeye sekondari alipata 4. Kiuhalisia ni kwamba anajua mianya ya kufeli. Ndio maana akienda pale anaziba ile mianya ya kufeli. Matokeo yake anatengeneza 1 kwa sababu anajua njia nyingi za kutokufeli ambazo za kufeli ambazo akiziziba automatically mtu anafaulu. Sasa wewe ambaye umefanya kazi fulani mara kadhaa, umejaribu kitu fulani mara kadhaa na hakijafanikiwa, usione kwamba umefeli. Hujafeli. Umegundua njia nyingi ambazo hazielekei mafanikio. Umebakiza njia moja ambayo imebaki ambayo automatically inaelekea mafanikio. Kwa hiyo wewe huwezi kurudi kupita kwenye zile njia ambazo hazikufikia mafanikio kwa sababu tayari unazijua. Kwa hiyo ukipita njia sasa unapita njia ambayo inaelekea kwenye mafanikio. Nikwambie, mbegu ya ngano, mbegu uipandayo isipokufa haihuiki. Usipoanguka huwezi kujifunza. Kila anguko lina maumivu. Kila maumivu yana fundisho. Hakuna maumivu yanayopita bure. Hakikisha hilo. Hakuna maumivu yanayopita bure. Usikalie kulia tu. Kaa chini, fikiria kuna fundisho gani nyuma ya hayo maumivu unayopitia. Umefiwa, ndio. Kuna fundisho gani nyuma ya msiba? Aidha ujitegemee, Ama usimtegemee mtu. Inakufundisha kutotegemea mtu. Inakufundisha kuwa maisha sio mali yako, duniani tunapita. Hivyo utajifunza kutenda wema. Inakufundisha kuwa makini na kuepuka uzembe. Ikiwa kuna janga limekupata, kuna mtu ulikuwa unamhudumia, wewe ni daktari akafariki, inakufundisha umakini. Inakufundisha kujua kwamba kazi yako ni kutibu tu, kazi ya kuponya ni Mungu. Hivyo mtu akipona usichukue sifa, mrudishie Mungu tukufu, kwa sababu yeye ndiye kaponya. Wewe umefanya kazi ya kutibu tu. Kwa misiba yote ina mafundisho ndani yake. Kuna watu wanaokoka kwenye misiba. Kuna watu wanafundishwa kupitia majanga unayopitia. Ukiona ajali zimetokea, kuna watu wengine watakubali kuwa Mungu yupo kwa sababu ya ajali ambayo mtu kapitia. Kila jambo lina kusudi na iko nguvu ambayo ni positive, nguvu chanya kwenye kila unaloliona baya kuna nguvu chanya, kwa sababu wema na ubaya vinakwenda pamoja, havitenganishwi. Usivitenganishe na haviwezi kutenganishwa. Sasa wengi tunakumbuka tu kuangalia wema na kuangalia ubaya kama ulivyo, bila kujali kuna wema kiasi gani kwenye ubaya na kuna ubaya kiasi gani kwenye wema. Hiyo ndio sifa ya Mungu. Anaweza kutuvumilia na kutupa nafasi nyingine kila kukicha, japokuwa tunamuasi, tunafanya dhambi, tunakengeuka, ni kwa sababu yeye anaona wema katikati ya baya na anaona baya katikati ya jema. Kama ambavyo mzazi ukiwa na binti pale mtaani ukamwona bodaboda anaanza kumpa lifti kwenda shule, baadaye bodaboda ananunulia chipsi, yule binti anaona anafanyiwa vema, lakini wewe mzazi utaanza kumkemea kwa sababu unaanza kuiona mimba katikati ya chipsi na lifti. Umeona? Kwa hiyo umeweza kuona ubaya katikati ya jema, umeona baya katikati ya jema linalofuata. Yaani yeye mtoto anaona ni jema, lifti na chipsi, lakini wewe mzazi umeona ubaya katikati ya huo wema. Sasa ndivyo tunapaswa kuwa. Jitahidi kuona wema katikati ya baya na kuona ubaya katikati ya wema. Ukiweza kuona ubaya katikati ya wema, utaacha kuwasujudu watu, utaacha kuwasifia sana watu, utaacha kuwaona watu ni miungu watu, utaacha kuwapa sifa ambazo hawastahili, kwa sababu kwenye kila jema lake utaona kuna ubaya upo, na kwenye kila ubaya wake utaona kuna wema upo. Ukiweza kufanya judgment ya namna hiyo, utaishi vema duniani, utaishi kwa amani na furaha. Sifa siku zote na heshima utampa Mungu wako kwa imani yako siku zote. Utamtumikia Mungu wako kwa imani yako, utamsifu Mungu, utaishi kwa utukufu wa Mungu wako. Sasa nikusihi ndugu yangu, usikate tamaa. Kwenye kila anguko iko nguvu, nguvu kubwa kwenye kila anguko. Kila anguko ni shule, kila anguko lina maumivu, kila maumivu yana nguvu ya furaha nyuma yake. Hakuna maumivu yanayopita bure. Mungu hawezi kuruhusu maumivu yapite kwako bure. Kuna kitu anakusudia ujifunze. Kwa kuwa makini kwenye kila maumivu uliyopitia, tafuta somo ulilojifunza kwenye hayo maumivu. Hasa hilo somo ndio nguvu ya ushindi iliyojificha nyuma ya anguko. Kwenye kila kushindwa kwako, kwenye kila jaribio lako lililoferi, iko nguvu. Watu walioferi mara nyingi ndio waliokuja kufanikiwa. Watu waliofanya biashara moja ikaferi mara nyingi ndio walioendelea, hatimaye leo ni mamilionea kwenye hiyo biashara. Kwa jitahidi tu, usikate tamaa. Kikubwa usikate tamaa. Uvumilivu ni sifa mojawapo ya mtu aliyeumbwa kwa sura ya mfano wa Mungu, sura na mfano wa Mungu. Hizo sifa saba au anga saba za Mungu, mojawapo ya mwisho kabisa ni msamaha, inakuja upendo. Yani ya saba ni msamaha, inakuja upendo ikiwa ya sita, inakuja uvumilivu ikiwa ya tano. Kwa hiyo uvumilivu, upendo na msamaha ni sifa za juu kabisa za Mungu. Jitahidi tu, weka mpangilio wako sawa. Mpangilio ukiwa sawa, unafungua dhamira yako kuwa njema. Matokeo yake sasa mambo yako yanakwenda vizuri. Angalia uchanya kwenye kila changamoto unayopitia. Usiwalaumu watu, haibadili matokeo. Lawama unazompa nduguyo, unazompa mfanyakazi mwenzio, haziwezi kubadili matokeo. Hicho kilio unacholia sana hakiwezi kubadili matokeo. Ndiyo, inawezekana umehuzunika, lia kidogo, lakini kaa chini, kubali mapito ya kufundishe. Kubali anguko likufundishe, kwa sababu mapito yako ni shule, ni darasa. Tunajengwa na kuwa imara kila itwapo leo kwa sababu ya mapito tunayoyapitia. Kwa hiyo ndugu yangu, nikusihi tena, nyanyuka sasa, jikung'ute vumbi, endelea na safari, kwa sababu Mungu anakuona na anakupenda. Mlima unaokukabili sasa unauona ni mlima mzito sana, lakini fikiria ukisema leo kwamba huo mlima umegeuka kuwa dhahabu, ndani ya wiki moja utakuwa haupo, wanadamu watauchimba, utahama. Sasa na wewe mlima unaokukabili, kwa sababu huwezi kuuhamisha, hebu ugeuze uwe madini, uchimbe madini, Na ndani ya muda utahama huo mlima na utakuwa umekupa faida kubwa. Bila shaka umenisikilia vya kutosha, umenisikiliza, nami nakusihi ewe ndugu yangu, uipandayo isipokufa haitahuika. Mbegu uipandayo isipopitia hali ya kufa haitamea. Kila anguko lina nguvu sawa kinyume ya mafanikio. Mungu wa mbinguni akubariki unapoanza kufanya tathmini ya anguko lako, unapofuta machozi na kujikung'uta vumbi na kusimama na kuanza upya. Umeahidiwa kufika salama, hukuahidiwa safari salama. Utasafiri katika majanga na shida, ila utafika salama. Liko tumaini. Mungu anakupenda, anakujali na anakuthamini. Wewe ni wa pekee, hakuna kama wewe dunia nzima. Amka ndugu yangu, amka usonge mbele. Mungu anakutazama na anakuamini, ndio maana umepitia unayopitia. Asante sana. Mungu wa mbinguni azidi kukubariki unapoendelea kutumia akili yako kwa ufasaha na kuzitatua changamoto na kuona mazingira chanya kwenye kila anguko lako. Nyuma ya kamera hii niko na director Charles Michael. Leo yuko Ukerewe, ana enjoy Sato na Sangara wa Ukerewe. Asante sana ndugu yangu, tukutane wakati mwingine. Bye.